Okay, sasa nipo na maafisa usafirishaji wa eneo hili la Mwanakwerekwe. Tutaongea naye atuambie ni manufaa gani ambayo wanayapata kutokana na ujenzi wa flyover ile pale ambayo ipo hapa Mwanakwerekwe. Jina unaitwa nani kaka?
Mimi kwa jina naitwa Isaya.
Isaya.
Yeah.
Okay, kabla ya ujenzi na kulikuwa na adha kiasi gani hapa?
Kabla ya ujenzi, changamoto ambazo tulikuwa tunazipata hapa mafoleni.
Okay.
Kulikuwa na foleni kubwa sana.
Daraja endapo litakamilika, hiyo flyover endapo itakamilika na itaanza kutumika, tutakuwa tumenufaika kiasi gani hasa kwa nyinyi wa usafirishaji?
Manufaa yapo, bodaboda tutakuwa foleni hatukai, na kidogo foleni zitapungua, watu watafanya kazi kwa ufasaha zaidi, kwa sababu kukiwa na foleni hata kazi zenyewe haziendi vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Rais Mwinyi kwa kutufikiria na sisi wenye vyombo vya usafiri kututengenezea barabara nzuri kama hivyo flyover, kwa sababu hamna rais ambaye walopita wote hamna alofanya kama yeye. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Okay, wito wako kwa watumiaji ambao ni nyinyi maafisa usafirishaji na madereva wengine hasa katika utunzaji wa miundombinu hii?
Mimi ninachotaka kwa kuwahimiza wenye vyombo vya moto hata watembea kwa miguu, tutunze barabara, tutunze mazingira, kwa sababu tukitunza barabara ndio nchi inakuwa na maendeleo.
Neno la mwisho au wito wako kwa serikali ya Rais Mwinyi?
Rais Mwinyi mimi namtakia yaani ufanyakazi bora, mfanyakazi mzuri wa serikali, tunamtegemea wananchi wake na tunamkubali, na ndio maana tumempigia tena kura, kwa azidi kufanya kazi.
Kwa upande wenu nyinyi bodaboda jina maarufu au maafisa usafirishaji, nini wito wenu kwa serikali?
Sisi wito wetu tunaomba na sisi watufikirie bodaboda, kwa sababu na sisi ni raia tunaojitafutia. Changamoto tunazopata askari, tunaomba watupunguzie kidogo masharti ya barabarani, kwa sababu wanatupa kidogo changamoto, vikwazo vinakuwa vingi sana, wanatupa sana tabu. Na sisi hususan bodaboda bado yani kipato chetu kipo chini, kwa sababu hatuwezi tukatekeleza kila kitu, kwa sababu tunaomba na sisi watufikirie kidogo.
Okay. Kwa kufikiria sana kwenye umesema wapunguze tabu, kama vipi katika vitu gani?
Yani changamoto zipo nyingi kama beji, vikoti, yani wangetupunguzia kama sasa hivi namba tena tubadilishe, sababu wanatupa yani changamoto kiukweli. Aha.
Okay. Asante sana.
Haya.
Pamoja sana.